Penda kwenda kwa ile mada ya kwanza, ile ya kusema kwamba Raila huenda anaweza kosa kwenda kule. Mimi ningesema hivi, huyu Raila mjue ni kiongozi tunampenda, hata mimi nampenda sana kuliko nyinyi ambao mnapiga kelele hapa, mjue hivyo. Mimi nimepigia yeye kura tangu utotoni mwangu paka nimefika miaka nimefika nayo nikipigia Raila kura. Unasikia? Kwa hivyo ukisipige kelele na wewe ulianza kupigia Raila kura juzi. Wewe unyamaze kwa sababu hujui tutoka wapi na huyu mzee. Mimi kitu ambacho ningesema, Kweli mnafurahia, wengi mnafurahia Raila aende AU. Lakini nataka niwaambie kwamba Raila akienda AU mjue sasa nyinyi mnaanza kuelekea kukufa. Mjue hivyo. Kwa sababu Ruto atawamaliza. Mjue hivyo. Naona tu mnashangilia tu. Mnashangilia tu, mnashangilia tu, Raila aende, Raila aende, Raila aende. Raila akienda AU, kila mtu atengeneze baga yake, aweke manguo, aende kwao, uende kufia mlangoni kwenu huko mchako. Ndio sababu mimi napenda Raila hata aende huko aanguke.
1 minute.
Ndio akianguka sasa ndio atakuja kututetea. Sasa nyinyi mnapiga tu kelele Raila aende, Raila aende. Raila akienda nyinyi mtabaki wapi? Na mtaweka mikono ya nani? Kwa sababu akienda kule atakuwa ameachana na siasa kabisa. Alafu mnashangilia mtu akisema kwamba Raila waenda waanguka, anasema mnapiga kelele. Shame on you. Mshindwa kabisa. Mimi kwa maombi yangu naomba Raila aende aanguke. Mnasikia? Hiyo ni maombi yangu. Na hata nyinyi wote wenye mmesimama hapa muombe Raila aende aanguke. Ndio nyinyi mpone. Lakini akienda huko na apite, nyinyi mtakufa.
Sir, number 3, number 4, get ready.
Sijamaliza. Wacha.
Oh, we have to restrain with the time, tafadhali. Haya, number 4.